Which are going on.
Walimu ambao walisimamia mitihani ya kidato cha nne na darasa la nane mwaka uliopita bado hawajalipwa. Katibu mkuu wa chama cha kutetea walimu huko Mwingi, kaunti ya Kitui, Michael Mbutu Munyasya, anasema serikali haifai kutumia walimu kufanya kazi, lakini wakati wa kuwalipa inakuwa shida kubwa. Na huku matayarisho ya mtihani ya kitaifa ya mwaka huu yakiendelea, Mbutu anasema kuwa hawatakubali tena walimu wafanye kazi bila malipo.
It is almost a year since teachers who happen to be invigilators, supervisors in various examination centers, and since that time they have not been paid even a single coin by the KNEC. And my question is, are the teachers being taken as servitudes, slaves who provide labor without pay?
Baadhi ya wakazi wa Nyatike, kaunti ya Migori, ambao wana watoto katika shule ya sekondari ya msingi ya eneo hilo wanalalamikia miundo msingi.